Baada ya ushindi wake wa msururu wa mbio za World Marathon Majors mwaka huu, mwanariadha Martin Lel amesema kwamba jeraha la mguu ambalo limemsumbua kwa miezi miwili sasa limepona na anaangazia mengi mwakani.
Ndaomba Mungu nifanye mazoezi mzuri, nifike London huko tujaribu tu challenge each other na wale wa chama, sababu mi naelewa London vile iko ni race ngumu sana.
Lel ambaye ataelekea London mwaka ujao kutafuta taji lake la nne amedokeza kwamba huenda akavunja rekodi ya dunia inayoshikiliwa na Haile Gebrselassie iwapo atakuwa katika hali shwari na atashirikiana na mwanariadha bingwa Olimpiki Samuel Wanjiru.
Yangu nifanye mazoezi ya kishua angalau ni kuwa tayari kabisa na niende huko nijaribu. Ngao watu wengi wanasemanga uchama wako na uwezo, kwangu sitasema hivyo, lakini naenda jaribu, chenye itatokea nitafurahia.
Lakini unaona ikiwezekana Lel? Inawezekana?
Hapo sitasema sana, lakini ikae tu hivyo.
Wakati hayo akiarifiwa, bingwa mara nne wa mbio za Boston Marathon Robert Cheruiyot amedokeza kwamba atawania taji lake la tano mwezi Aprili nchini Marekani. Robert Kipkoech Cheruiyot ambaye mwaka huu aliamua kujiunga na dini ya Kiislamu sasa ana jina jipya, Ahmed Omar Kipkoech Cheruiyot. Ama ametwaliwa tayari na nchi za Uarabuni.
Hapana, unaona watu wanatoka huko. Huko imekauka. Si kubadilisha jina kwa sababu nataka kwenda Qatar, mimi napenda Kenya.
Robert Cheruiyot na Martin Lel waliandikisha historia ya kuwa Wakenya wa kwanza kabisa kuwahi kushinda msururu wa mbio za World Marathon Major mwaka jana na mwaka huu.